Kutoka katika uwanja wa Mau hapa Swale Shrimp wa Nyanga Online TV, tumetoka kuzungumza na washabiki wa timu zote mbili kati ya Mwene Combine na Wasafi 26. Unatakiwa ufike katika kiwanja hichi cha Mau hapo tarehe 26 Jumapili kuja kuangalia burudani za soka. Talent zote zitakuwepo hapa, master wote watakuwepo hapa kuja kufanya mahojiano na wenye timu zao 20, tunasema Wasafi 26 pamoja na Mwene Saa Combine ambayo wanaenda kucheza mchezo wao wa dabi tarehe 26 hapo Jumapili. Tupo hapa kwenda kuwasikiliza wana nini ya kuongea, wana nini hasa kuambia shabiki wao ambao wanajiandaa kwenda kutizama mchezo huo, ama wana kitu gani ambacho wana uwezo wa kuwashawishi washabiki wao kufika katika stadio hapa Amani. Mambo vipi Mwene?
Mambo alhamdulillah yapo vizuri kabisa, nashukuru mpaka sasa hivi.
Kwanza hongera kwa kuandaa kitu kizuri.
Asante sana.
Labda lengo la mchezo huu kukutana na Wasafi na nyinyi Mwene Combine, lengo kuu hasa nini?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hatua hii. Alafu vile vile ningependa kulijibu swali lako kwamba lengo la kuandaa mchezo huu ni kwamba tunataka tuonyeshe nani, yani kombaini ipi iliyokuwa bora hapa Zanzibar, hapa mjini. Kwa sababu mimi kiukweli mimi ndo najinadi kwamba ndo kombaini kali Zanzibar nzima, na wenzangu Wasafi wao ndo fanbase yao kubwa, wanajinadi kwamba wao jina lao ni kubwa na kombaini kubwa. Kwa hiyo lengo ni kuonyeshana nani mkubwa zaidi ya mwenzake. Hilo ni lengo kuu, na vile vile kuonyesha upendo kwenye michezo, ushirikiano. Hayo ndo malengo makuu naweza kusema.
Upande wa Combine yako, hebu washabiki wako wa Mwene Combine ambao sio kupenda, hawakuanza kukupenda leo, huko nyuma.
Kwa upande wa mashabiki zangu, napenda kuwaahidi kwamba wategemee mambo mazuri tu. Kutokana Mwene kama Mwene, nafikiri tangu alivyoanza kuifuatilia mashabiki zangu sijawahi kuwaangusha.
Yeah.
Na kutokana sichukui wachezaji ambao wapo chini ya kiwango, nachukua wachezaji ambao wazuri. Kwa hiyo mimi nimejipanga, wachezaji yani wapo ambao watakao kuja kucheza na kucheza vizuri. Atakuwepo Yusuf Suleiman Jusa, atakuwepo Jamal Ozil, atakuwepo Maabadi, Stun Tajaba na wengine wengi tu.
Yeah. Nimesikia tetesi Feisal Salum atakuwepo.
Kiukweli Faisal hatokuwepo kutokana bado kuna majukumu ya timu yake anaendelea nayo kule, kwa hiyo hatohudhuria. Lakini nilipanga ahudhurie.
Timu ambayo mnaenda kucheza nayo Wasafi haijawahi kudondosha alama, labda hili unaliona wapi? Una uwezo wa kumdondosha?
Kiukweli mimi nazungumza ukweli, mchezo hautokuwa rahisi. Ni mechi ngumu sana kutokana kabla kucheza nao mimi nimeanza kuwafuatilia. Mafuatilia ni timu ambayo iko vizuri kiukweli na ina hadhi ya kucheza na mimi. Kwa hiyo lakini naamini mimi Mwene bwana na mipango mingi sana.
Yeah.
Ndio maana naitwa Don Mwene, Saa Mwene. Kwa hiyo na mipango mingi sana. Nikiangalia tu najua namna gani ya kuangamiza ile timu.
Unajua.
Kwa hiyo naamini nitaibuka kidedea tu.
Okay, sawa.
Asante sana.
Tumetoka kuongea na Saa Mwene mwenye kombaini yake. Sasa tumibalance, tupo na kiongozi wa timu ya Wasafi 26 ambao ataenda kuchuana na Mwene tarehe 26 Jumapili, naye atakuwa na maneno ya kuongea kuelekea mchezo huo. Mambo vipi?
Mambo poa tu mwandishi wa habari, mambo yanaendelea vizuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Tarehe 26 mwezi wa 6 tutakuwa na mpambano wetu na Mwene Combine. Kiukweli tumejipanga vizuri na mashabiki wetu wamepokea mchezo vizuri. Mambo mazuri yanaendelea vizuri alhamdulillah.
Unbeaten yenu hamjawahi kudondosha alama, lakini mnaenda kukutana na Saa Mwene, mtu ambaye ana influence kubwa Zanzibar, mchezaji yote ambaye akimhitaji anampata. Unaona wapi? Una uwezo wa kudondoka ama una uwezo wa kuendeleza unbeaten yako?
Kitu hicho hakiwezekani mwandishi wa habari kwamba tupoteze mechi. Kiukweli tumeanza tangu tuanze mechi zetu hatujai kupoteza mechi katika uwanja huu wa Mao Zedong.
Yeah.
Tumejipanga vizuri na mambo inshallah yataenda vizuri tu kwa uwezo wa Mungu.
Wachezaji wenu tumesikia Saa Mwene amewataja wachezaji ambao wana kiwango kikubwa, sio majina tu, unaweza kuwa na jina alafu kiwango hakuna, lakini wachezaji ambao wana viwango vikubwa kama Jamal Jako ambaye yupo mpaka Azam. Labda kwenu wachezaji gani ambao watakuwepo ambao unawaambia washabiki wa Wasafi kufika, kuleta hamasa kufika hapa kuja kuwaona?
Wachezaji watakuweko na Wasafi si kama ndo Klabu yani kwamba imeanzishwa juzi tu, hapana. Yani Wasafi ni brandi kubwa. Ukizungumzia Wasafi kwa Zanzibar, ukienda mitaa yoyote, sijui Kundemba, sijui Jang'ombe, wapi, yani mitaa mingi wanaijua Wasafi ni timu gani. Kwa hiyo kikubwa watakuweko mastaa wengi tu wazuri wazuri, ikiwemo Mudathir Yahya, atakuweko Bali, Hafiz Bariki Fi, watakuweko Mo Banka atakuweko, ni hivyo.
Wote. Okay. Ukiachana na dakika 90 za mchezo, labda mnakuwa mnajiongeza wapi ama mnajiwekeza wapi kuhusu mwendelezo wa timu yenu Wasafi? Labda kuna sehemu mnajazia kama mfano kusaidia watu ama mnafanya shughuli gani?
Mpango huo ulikuweko, lakini kwa sasa hivi bado hatujaanza. Tuna mpango wa kuweka mechi kwamba kusaidia watoto yatima. Huo mpango huko bado tuko na harakati mbili tatu hazijajitokeza bado za kusaidia hao watoto yatima, lakini mipango iko mingi kwa sababu si ni brandi kubwa Wasafi. Ukizungumzia Wasafi kwa Zanzibar ni brandi kubwa. Kwa hiyo tumejipanga, kuna mambo mengi tu mbona yatakuja inshallah.
Okay, poa. Bwana, hao ni wanasema wakuu ama wenye timu zao, Mwene Combine pamoja na Wasafi 26. Bado Mwene anayo kunena, hajamaliza, anaona kama Jumapili ipo mbali hivi. Mwene, labda unataka kuongea nini?
Okay, kwanza niwapongeze nyinyi waandishi kwa kuweza kufanya kazi nzuri ya kuweza kufika hapa kwa ajili ya kupromote mechi yetu. Napenda kuwakumbusha tu kwa wale washabiki watakaokuja kuhudhuria mchezo wetu ni kwamba mechi ipo Jumapili ya tarehe 26 ambayo ni kesho kutwa. Tiketi zitaanza kupatikana kuanzia saa 9 hapa hapa uwanjani. Hakuna tiketi ya aina yote itakayouzwa mtaani. Kwa hiyo zitakuwa zinapatikana hapa hapa viwanja vya Mau kuanzia saa 9. Mchezo upo saa 10. Ya, ni hivyo tu, ndo hayo nilokuwa nataka kuendelea.
Nahisi kama muda utakuwa mdogo, alafu fan base ya watu itakuwa kubwa saa 9, labda usingeshusha kuweka kama saa 7, saa 8.
Saa 8.
Yani kwa sababu watu wanatoka mbali pengine mpaka kufika Mau the Don, muda utakuwa umeenda.
Timu zote zina influence kubwa sana, washabiki wengi. Naamini muda huo utatosha kabisa kutokana washabiki wakija wanajaa nyomi moja kwa moja. Kwa hiyo naamini muda huo utatosha. Tuna mechi yetu natarajia itaanza labda saa 10:15. Ndio mambo, muda huo utatosha kabisa.
Neno la mwisho kuambia wana Mwene Team Combine.
Wategemee mazuri, timu yetu hatuchukui wachezaji wabovu. Kwa hiyo mimi sitokuja kuangusha. Biidhnillah nikishinda surprise zipo nyingi kama mlivyonizoea.
Yeah.
Wategemee mazuri mengi sana inshallah.
Okay, poa. Wasafi, neno la mwisho kuambia wana Wasafi.
Mimi naomba Zanzibari wajitokeze kwa wingi katika hiyo tarehe 26 kuja kuangalia mpambano wetu. Wasafi tunajulikana kwamba hatuna dogo. Tunaomba watu wajitokeze kwa wingi waje kuangalia mechi kali, mpambano mzuri, burudani itakuweko. In short tu tutaona mengi tu.
Sawa, hao ni wenye timu zao. Jumapili wanaenda kuchuana hapa hapa Kamau hapo tarehe 26 Jumapili kuja kuangalia burudani za soka. Talent zote zitakuwepo hapa, master wote watakuwepo hapa.